Wasanii chap na haraka. Akamaiki kale chini.
Dimaga.
Hivi unakijua kusukuma?
Sogea basi hapo hivi kidogo hapo.
Mimi
Yaani umempunguza au
Kunda star.
Olivia.
Oh, mwanangu unyama. Naipa.
Naongea vizuri eh?
Msituni, sawa? Akionekana vijana wawili wakimtafuta mwenzao mmoja. Kwa hiyo tunakuja kama teams, ndio hivyo tumekubaliana. Sasa hapa tunacheza scene namba 2 kwamba unafika wakiwa na mwangaza mwenzao ambao haonekani. Sawa eh? Okay, tunacheza.
Okay,
Inaonekana hapo kitu labda mdao.
kitu labda muda tunasubiria nani.
Kwanza namba 1. Okay. Okay, set sasa.
Huku unaogopa, ndio kuogopa. Nimekutana hapa, yuko wapi? Yuko wapi? Nasimama.
Kuna hiyo mudi, mnarudi nyuma, mnarudi nyuma. Kitu mnachokiogopa kiko huku, kiko huku.
Narudi nyuma. Hapo nakimbia tena, hicho kinakuja. Spidi. Twende. Okay, cut off, turudi.
Ainuka, inuka.
Direct.
Jitahidi sana.
Okay, unapiga. Okay, nataka close up ndo unakuja sasa ama unaanza kutoa kamera stand hapo unakuja kupiga za close up zako.
Yaani mwanangu, yaani umeongea vibaya. Yaani unasikia? Pause, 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 pause. Hebu ngoja. Sikia, sikia, sikia. Yaani vile walivyokuwa wanaongea, yaani mimi ndio itakiwa niwachukue hivyo. Nyie hakutakiwa nyie muharibu tena, yaani nyie kumkuwa mmeshatoa.
Tuongee.
Hawa ndio takiwa, yaani panateleza tumeumia. Sawa? Haya, kituchulu.
Turudie tena. Pita haraka Olivia, pita haraka basi.
Jitahidi sana.
Pita wai. Tunarudia shot ya mwisho sawa? Mimi nachokitaka sasa mkishafika mkaanguka papo, kwanza changanyikiwa. Sasa tumekubaliana tusipotoboa sini 7 kwa siku hakuna kula leo.
Wasanii wako wameshaanza kulalamika.
Yaani pasipotoboa sini 7 tu hakuna kula.
Hii tope tu kidogo, tope safi watu wanalalamika hii.
Tutakuja tuvunjane viuno, mpana teleza.
Hem, tuendeni kwenye sini nyingine mjiandae kule. Na Olivia jiandae huko. Twendeni tutashutia pale mbele pale.
Unabadilisha nguo.
Haya, sawa, hapo hapo.
Tumekuwa mabata.
Kweli kabisa.
Sisi sio nguruwe bwana.
I say, mimi wa kila siku msanii unaanzaje kuchagua sehemu ya kupitia? Yaani wewe popote pale utakapopelekwa.
Vunga, yaani usikavu nani unavunga tu kama unakavunja.
Nataka kuniongeza kofi mimi nakwambia acha bwana. Sawa.
Sawa?
Kofi la kwanza, la pili mpaka la tatu.
Haya, are you ready?
Ready?
We are ready.
Jessica, balance mkono wako kwenye kupiga kofi kama unapiga shot unairudia sawa, usimpige sana. Balance mkono.
Stand by attention. Action, Eliza umefika? Unaangaza kushoto na kulia kama vile ulikuwa unaangaza. Angalia kamti hapo.
Nani aliyekupa ruhusa kukata mti?
Kwani kukata mti ni ruhusa?
Sorry, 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 sorry. Ngoja, ngoja. Wewe, haya maneno hapo. Haya, muulize.
Ni nani amekupa ruhusa kukata mti? Nilikuwa nakuhitaji, ndio maana nikakata mti ili
Ongea taratibu Eliza. Ongea taratibu, relax. Nilikuwa nakuhitaji na ndio maana nikakata mti ili ufike kwa uharaka. Twende.
Nilikuwa nakuhitaji, ndio maana nikakata mti ili ufike kwa uharaka.
Unasemaje?
Umepata wapi ridhaa ya kunipiga kofi?
Na wewe nani amekuruhusu ukate mti?
Na hii vita mlioianzisha haitoisha.
Sorry, nataka tuboreshe vizuri.
Haya wapo mic ya mchongo.
Bad man, black man. Njoo bebe kamera.
Nakusaidia moja.
Kuedit ni hatari.
Yaani hivyo unavyoshoot ile kuzichanganya changanya zile. Sio ilikuwa inavutia. Yaani hivi matukio hivi ndani umeendelea na matukio ya ndani kwa ndani
Watu wanacheka. Watu watasema
Sasa vitu vyangu ndani vishatoka, basi nyoke moja kwa moja.
Basi sawa. Anza tu mwalimu. Hiyo sasa hiyo hiyo tu. Mwalimu, basi hebu fanya kuendeleza nani yenyewe Yesu wewe na nani yako na nini. Mimi kipindi naandaa vitu vyangu, sawa? Stand by attention, action.
Kwa hiyo nikuombe mwalimu unisimamie mazoezi hapo kwa muda huo, mimi naweka mambo yangu sawa, tukimaliza tuondoke hapa. Naomba mwalimu simamia mazoezi hapo nje, then mimi nikimaliza tu nawapitia hapo, tunaondoka. Sasa tumeelewana.
Ni huyu nani basi amekuja kwenye nchi zake basi. Endeni kumsikiliza nani mwalimu. Sawa.
Tuanze mwanzo.
Eh?
Tuanze mwanzo kabisa.
Eh?
Au tuanze kwa kichicho alipomuona
Wewe anza kuongea alafu nasikia base katika kuwajenga tu yani.
Ndio
Unasikia? Zaidi kuwajenga.
Sasa kaongea na wasanii wako hapa, tunatakiwa tuanze kuingia location. Kaongea na wasanii wako tupitie hapa. Chipo. Unajua kinachonishangaza?
Sawa? Nimekaa, si ndio?
Eh.
Anamalizana na nyinyi kule niende. Sawa? Ni tutaanza tu yani vile vile tu unanyanyuka. Tayari yani unatokea hapo. Hapo hapo. Yani hapo hapo tu vile vile tu ulivyokuwa umekaa hivi tu. Kwa sababu unatokea unanyanyuka. Then sasa utaangalia cha kufanya, wale wako pale. Na nani hapo then utaanza kutembea. Toka huko kaa nyuma kamera. Action, twende. Hebu nielekeze huyu sehemu yake. Tupeni stand.
Stand. Ala nani? Shika.
Nisije
Kimya! Msitu? Msitu kitu gani? Mimi mwenyewe nina msitu. Tena nina msitu wangu.
Action.
Kimya! Msitu? Msitu, msitu. Msitu kitu gani? Mimi mwenyewe nina msitu. Tena nina msitu wangu. Upo kwenye sehemu za siri kabisa. Huo msitu umeshamili majani na manyasi kibao na matunda kama yote.
Mwakatobe, wewe huna cha kunifanya chochote kile, na huo msitu wako wewe hauna ujanja. Umenielewa vizuri? Wewe ni paka kama paka wengine. Mdogo wako amevunja masharti, nifanye nini mimi? Siwezi kumtetea mjinga kama yule.
Unawashwa eh?
Wewe ndio unawashwa.
Una hamu ya kukunwa?
Wewe ndio una hamu ya kukunwa na umenikumbuka mimi.
Sasa basi.
Nini?
Ni lazima nimsaidie mdogo wangu na nitahakikisha mpaka nampata, na hakuna mtu yoyote atakayenitisha. Ukitaka na mimi nataka, utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea.
Labda nikushauri kitu kimoja, bado nakupenda ndugu yangu, usisubutu kufanya chochote kile, usisubutu.
Thamani yangu mimi ni kubwa sana, na ndio maana mpaka leo bado ninasimamishwa kama mlinzi wa ule msitu. Nisingeweza kuweza kumsaidia mdogo wako angali amefanya makosa, na siwezi kwenda kinyume na taratibu za msitu mimi.
Sasa basi, nitafanya juu chini ili nimpate mdogo wangu. Na wewe nadhani unijui vizuri. Unawashwa eh? Una hamu ya kukunwa.
Mwakatobe, wewe labda ndio unawashwa, mimi nakutambua wewe fika kabisa, na wewe ni ndugu yangu mimi. Naomba nikushauri kitu.
Not sio, ni kama.
Wewe ni kama ndugu yangu. Wewe ni kama ndugu yangu. Tumetoka mbali sana.
Twende. After shot action.
Mwakatobe, mimi nakufahamu vizuri sana wewe, na wewe ni kama ndugu yangu mimi. Tumefanya mambo mengi sana katika kijiji hiki. Usisubutu kutaka kwenda kinyume na maamuzi ya misitu.
Msitu? Usinitishe na msitu wako. Mimi mwenyewe nina msitu wangu. Tena nina msitu mkubwa kwenye sehemu zangu za siri. Na huo msitu una majani yamestawi na nyasi kibao. Hivyo basi usinitishe.
Mimi sikutishi.
Stand by. Action, twende.
Mnatoka Mwakatobe mbele, shafu nyuma. Mnatoka sasa. Panda mpaka kamera ivuke kamera ilipo. Action.
Mimi nilikuwa kwenye ibada zangu. Siku nyingine ukirudia kitakukuta kitu. Ndevu kama fagio la kuzimu. Kamoka.
Kamoko. Doshe doshe.
Dushe. Dushelele.
Kanyenye.
Dushelele.
Kanyenye. Ndugu yangu, nakuomba hebu acha kufanya hicho kitu unachotaka kukifanya. Bado nakupenda sana ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu wa kweli. Unaelewa vizuri Mwakatobe?
Hicho ndicho kilichokuleta.
Bila shaka ndicho kilichonileta hapa.
Ndoto yangu ya kwenye ibada.
Njoo, njoo, njoo. So.
Bado sijamaliza.
Bado hajamaliza. Action.
Hivyo basi umenikatisha ndoto yangu ya kwenye ibada. Baada ya kupanda juu kileleni, nilishuka tena nikawa. Na ukirudia tena nitakuadhibu. Midevu kama fagio la kuzimu. Kanyenye. Kanini?
Kamoko. Tunajua kamoko.
Kamoko.
Komoko. Unasema komoko.
Inyanyue juu.
Twende.
Okay, after shot.
Action.
Kamoko.
Komoko. Dushe dushe.
Dushe.
Kanyenye.
Dushelele.
Kanyenye.
Dushelele.
Ndugu yangu Mwakatobe, yaani bado tujaacha ukorofi wako. Wagombeza wadogo zako. Eh?
Na pole kwa kuja kunipa taarifa. Pia najua hupendi kukata tamaa.
Huu ujio wangu kwako ni wa mara ya mwisho, lakini nina wasiwasi nitakupoteza ukienda msituni, kwa sababu taratibu zote unazielewa. Hebu naomba usiende ndugu yangu, lakini kama unalazimisha kwenda nitakukumbuka sana ndugu yangu.
Utanikumbuka? Unikumbuke nimekuwa baba wa taifa. Mimi sihitaji kukumbukwa na kidudu mtu kama wewe.
Sasa basi, mwiko, ondoka.
Kanyenye.
Kanyenye ya nyoka, toka.
Hiyo 6D 6C.
Eliki Alphonse Rwehumbiza. Naambia ndugu yangu. Shwari, mambo yanakwendaje bwana?
Simu ambayo
Uko poa ndugu yangu, naambia tuonane.
Kama umuone hivi
Ndio kweli hizi siku mbili tatu nilikuwa niko na nini na ubizebize wako shule. Tumekupa tabu, tumetawanyika sana ni.
Ama hii amahada mbwa ise furukubamba se. You know konka babe kunka datia mani wagwa man.
Ah, kweli mwanangu. Nimekuelewa.
Nimeisikia hiyo, naenda kuiedit. Ni waponza?
Hii ni video lakini.
Ah. Oya, li picha la kuwaponza. Wameponzwa. Wameufuata msitu na nimewaponza.
Mwakatobe, kwa nini unashindwa kunisikiliza rafiki yangu? Eh? Sihitaji kukupoteza wewe. Hebu acha unachotaka kukifanya.
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia? Sitaki kufuatiliwa fuatiliwa. Hapa nilipo, nipo kwenye mawindo. Hivyo basi, kaa kimya tena, kaa kwa kutulia. Wacha nimsake mdogo wangu.
Okay. Nice. Haya.
Ah, nime nani?
Haya, nice. Sawa. Haya, stand by. Attention. Action.
Ile ya mwisho tu.
Eh. Action.
Mimi lazima nimpate mdogo wangu kwa hali na mali. Hivyo basi, kaa kwa kutulia, tuliza kijambio, wacha nikamtafute mdogo wangu.
Inspector Bishop. Sawa.
Kaa kwa kutulia, tuliza kijambio hicho. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia na nitahakikisha ninawasaidia.
Na vipi tukitaka kukupata?
Nimefurahi kuwafahamu nyinyi, ndiyo mliompa kazi mdogo wangu.
Ndio sisi tulipatia tu kazi ya kwenda kukata.
Tuliza kijambio, nipo kwa ajili ya kuwasaidia.
Umekuelewa? Huyu ndo anakuweza sasa, tuliza kijambio. Arudi kule.
Sasa ongea mafanyiko kwenye
Mimi napatikana popote, msiwe na haraka ya kunipata. Tulizeni vijambio vyenu, kaeni kwa kutulia,